Ningekuwa mtu wa ajabu sana kama ningefika Marekani alafu nisiwatangazie watu ambao wako Marekani namna ambavyo wanaweza wakasafirisha mizigo yao kutoka hapa Marekani mpaka Tanzania. Make watu wanaweza kuwa na vitu lakini hawakuvisafirisha kwenda Tanzania wakawa wanawaza. Jamani, Silent Ocean hapa Marekani tuna ofisi zetu kila jimbo, kitaka wapo watu wetu ambao wanaweza kukuchukulia mzigo wako and then tukausafirisha mpaka Tanzania. Utachagua wewe tuusafirishe kwa ndege ama kwa meli, kwa sababu Silent Ocean ipo kila kona ndani ya Marekani na ratiba zipo kwa watu ambao wako majimbo tofauti tofauti. Huwa tunakwenda kucollect, kuchukua mizigo and then tunaisafirisha kwenda Marekani. Hapa nilipo ni New York na kuna nguo za watoto, njoo uonesha. Kuna nguo za watoto ambazo zinauzwa, hawa wamenunua, wanauza bei $5 5, ambazo hizi nguo ni genuine, ni original, ngumu, mtoto unafua vile unavyotaka. Njoo, kuna $5, kuna $9, kuna $8, za $8, $9. Hii ni 10,000 wanauza hizi. Umeona kama hizi 10,000, ambao nguo ya Kimarekani ukiuza Tanzania unao uwezo wa kuuza 25,000, 30,000. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, Tanzania 100% ukitaka kusafirisha mzigo wako kutoka Marekani kwenda Tanzania, naomba muwaone moja kwa moja Silent Ocean, Simba Bahari. Kwa ndege au kwa meli utachagua wewe. Silent Ocean, Simba Bahari. Silent Ocean, Simba Bahari. Moja, mbili, tatu. Moja kati ya vitu ambavyo vimetupa furaha sisi ambao tuko hapa New York Marekani, timu nzima ya Diamond Platinumz, ni kuona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza amepeperusha bendera ya kulifungua daraja la Magufuli. Najua kuna baadhi ya watu wanajaribu kuanza kuingiza maneno baada ya Waziri Ulega, Mheshimiwa Waziri, kusema kupiga picha au kurekodi video itabidi uombe kibali, na ndio utaratibu ulivyo hata hapa Marekani. Ukitaka kushuti video sehemu lazima upewe kibali. Kupiga picha kwa simu hiyo sio mbaya, lakini unashuti video lazima ufunge, utengeneze jam, watu wajae na vitu kama hivyo, lazima uwe na kibali. Tuache kupotosha, tushangilie namna ambavyo mama amewaunganisha watu wa kanda ya Ziwa. Sisi tukiwa hapa Marekani tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kama timu ya Diamond Platinumz. Hapa tuna furaha na tunaamini tukitoka Marekani moja kwa moja tutafika kwenye daraja ili na sisi tukashuhudie maajabu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi ulikuwa mgumu, kapambana nao mpaka amemaliza. Tukiwa hapa New York Marekani, we are so happy. CCM oye! Ewade, mtambo umeona huu? Alukuka kwa kweli atatua. Ningekuwa mtu wa ajabu sana kama ningefika Marekani alafu nisiwatangazie watu ambao wako Marekani namna ambavyo wanaweza wakasafirisha mizigo yao kutoka hapa Marekani mpaka Tanzania. Make watu wanaweza kuwa na vitu lakini hawakuvisafirisha kwenda Tanzania wakawa wanawaza. Jamani, Silent Ocean hapa Marekani tuna ofisi zetu kila jimbo, kitaka wapo watu wetu ambao wanaweza kukuchukulia mzigo wako and then tukausafirisha mpaka Tanzania. Utachagua wewe tuusafirishe kwa ndege ama kwa meli, kwa sababu Silent Ocean ipo kila kona ndani ya Marekani na ratiba zipo kwa watu ambao wako majimbo tofauti tofauti. Huwa tunakwenda kucollect, kuchukua mizigo and then tunaisafirisha kwenda Marekani. Hapa nilipo ni New York na kuna nguo za watoto, njoo uonesha. Kuna nguo za watoto ambazo zinauzwa, hawa wamenunua, wanauza bei $5 5, ambazo hizi nguo ni genuine, ni original, ngumu, mtoto unafua vile unavyotaka. Njoo, kuna $5, kuna $9, kuna $8, za $8, $9. Hii ni 10,000 wanauza hizi. Umeona kama hizi 10,000, ambao nguo ya Kimarekani ukiuza Tanzania unao uwezo wa kuuza 25,000, 30,000. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, Tanzania 100% ukitaka kusafirisha mzigo wako kutoka Marekani kwenda Tanzania, naomba muwaone moja kwa moja Silent Ocean, Simba Bahari. Kwa ndege au kwa meli utachagua wewe. Silent Ocean, Simba Bahari. Silent Ocean, Simba Bahari. Moja, mbili, tatu. Moja kati ya vitu ambavyo vimetupa furaha sisi ambao tuko hapa New York Marekani, Timu nzima ya Diamond Platinumz ni kuona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza amepeperusha bendera ya kulifungua daraja la Magufuli. Najua kuna baadhi ya watu wanajaribu kuanza kuingiza maneno baada ya Waziri Ulega, Mheshimiwa Waziri, kusema kupiga picha au kurekodi video itabidi uombe kibali, na ndio utaratibu ulivyo hata hapa Marekani. Ukitaka kushuti video sehemu lazima upewe kibali. Kupiga picha kwa simu hiyo sio mbaya, lakini unashuti video lazima ufunge, utengeneze jam, watu wajae na vitu kama hivyo, lazima uwe na kibali. Tuache kupotosha, tushangilie namna ambavyo mama amewaunganisha watu wa kanda ya Ziwa. Sisi tukiwa hapa Marekani tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kama timu ya Diamond Platinumz. Hapa tuna furaha na tunaamini tukitoka Marekani moja kwa moja tutafika kwenye daraja ili na sisi tukashuhudie maajabu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi ulikuwa mgumu, kapambana nao mpaka amemaliza. Tukiwa hapa New York, Marekani, we are so happy. CCM oye! Ebade, mtambo umeona huu? Alukuka kwa kweli atatua.